Barabara mpenzi mtazamaji, hujambo na karibu katika taarifa zetu ambazo ni Undugu Matukio. Mimi naitwa Victor Kayanda, niko naye Priscilla Mwangi katika lugha ya alama. Tuanze na vidokezo. Rais William Ruto awataka viongozi kujitenga na siasa za migawanyiko na kuwaunganisha Wakenya.
Unity of our nation, the unity of the people of Kenya. In unity, we have strength. We can walk together, we can overcome every challenge when we are united.
Viongozi kutoka eneo la kaskazini mashariki watetea uamuzi wao wa kuunga mkono kubanduliwa kwa Rigathi Gachagua kama naibu rais.
Nilipiga kura Gachagua aende nyumbani, and I'm not regretting as a leader of Isiolo.
Baadhi ya viongozi kutoka magharibi mwa Kenya wamtetea spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula dhidi ya tetesi za kumwondoa afisini.
Tunataka tuhakikishie watu wa Bungoma na watu wa Kenya ya kwamba Spika Moses Masika Wetangula ni spika wa bunge la kitaifa katika nchi ya Kenya, na hakuna mpango ya Moses Masika Wetangula kutolewa kama spika.
Na viongozi wa makanisa nchini wajitokeza na kukashifu mswada wa kuongeza muhula wa rais kutoka miaka 5 hadi 7.
Whether it's the president or the deputy, whether it's the executive or the senator or the members of parliament, the time that you have been given by the constitution, it is sufficient for you to deliver to the Kenyans.
So dakta mtazamaji, kumbuka taarifa hizi unazipokea mbashara katika mitandao yetu ya kijamii kwa jina @UnduguTVKenya. Askofu mkuu wa kanisa la ABC Afrika ya Kati, Mashariki, Kusini na Finland, Dr. Timothy Ndambuki amepinga vikali mchakato wa kuongeza muhula wa rais na viongozi wengine kutoka miaka 5 hadi 7. Askofu mkuu aliyezungumza hayo wakati wa ibada ya Jumapili katika kanisa la ABC Kiliini, kaunti ya Makueni, amesema kuwa ikiwa viongozi wasiofaa watachaguliwa afisini, Wakenya watahangaika kwa miaka mingi kabla ya kupata fursa nyingine ya kuwaondoa afisini. Haya yamejitokeza baada ya maoni ya Wakenya kuchukuliwa kuhusiana na mswada huo siku ya Ijumaa.
Baada ya maoni ya Wakenya kuchukuliwa siku ya Ijumaa kuhusiana na mswada wa kuongeza utawala wa rais na viongozi wengine hadi miaka 7.
My reasoning is very simple. You know, Kenya, we have perpetual political mood. Even as we talk today, it is 2 years into elections. So one is to create time for delivery. Number two is to stop this aspect of campaign electioneering period for the 5 cycle years.
Swala hilo linaendelea kuwa donda sugu miongoni mwa Wakenya. Askofu mkuu wa kanisa la ABC Afrika ya Kati, Mashariki, Kusini na Finland, Dr. Timothy Ndambuki akipinga mchakato huo vikali na kusema kuwa haufai wakati huu.
Miaka 5 inatosha, 7 ni ya kutuhangaisha endapo tutachagua viongozi ambao hawastahili. Kwa hivyo hiyo jambo ni jambo la kuombea sana, na ni jambo ambalo tunaomba tufikirie sana, kwa sababu huo mswada haujaingia. Ninajua bunge wanaweza kuipitisha mara moja, eh? Within no time. Najua MCAs wataipitisha mara moja, eh? Lakini mwananchi has the power. Sisi tukikataa, tunaweza kukataa. Kwa hivyo watuambie ni kitu gani ambacho hakiwezekani miaka 5 ili tuende miaka 7.
Askofu mkuu akidokezea kuwa utawala wa miaka 5 unafaa kwa viongozi ambao wana azma ya kuwafanyia wananchi kazi na pia kukuza maendeleo nchini.
Miaka 5 inatosha. Tunaweza kuchagua viongozi ambao wakiingia bungeni wao ni matumbo yao na wanasahau Wanataka kujilipa, hawakumbuki kazi ya mwananchi ni kutendewa huduma zote zinazostahili.
Katika ibada ya Jumapili iliyofanyika katika kanisa la ABC Kaliini, Mbooni, kaunti ya Makueni, askofu mkuu alifungua jengo jipya la ofisi la kanisa hilo.
To the glory of God, this residential house, local church offices, ABC Kaliini, was officially opened by the Most Reverend Dr. Timothy Ndambuki, the Archbishop of ABC East, Central, Southern Africa and Finland on the 27th October 2024, and I want to declare this work blessed and officially opened and dedicated to the Lord within the year of the Lord.
Amen.
And the year of the Lord is 2024. Praise God.
Amen.
Maoni kinzani yakiendelea kujitokeza kuhusiana na mswada wa kuongeza utawala wa rais na pia viongozi wengine kutoka miaka 5 hadi miaka 7. Askofu mkuu wa kanisa la ABC Dr. Timothy Ndambuki amepinga swala hilo na kusema kuwa kamwe haliwezekani, na kusema kuwa swala hili litaweza kuitumbukiza taifa hili mahali pabaya ikiwa tutaweza kuwachagua viongozi wabaya. Nikiripotia kutoka eneo la Mbooni, kaunti ya Makueni, jina langu ni Fredrick Wambua.
Naam, shukran sana Fred Wambua kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, tunakupa fursa uweze kutupa maoni yako kuhusiana na mswada huo ambao unalenga kuongeza muhula wa rais na viongozi wengine wa kisiasa kutoka miaka 5 hadi 7. Kumbuka ni mswada ambao unawasilishwa ama uliwasilishwa katika bunge la Seneti na seneta wa Nandi Samson Cherargei. Tusonge mbele. Mchakato wa kumwondoa naibu rais Rigathi Gachagua mamlakani unapoendelea katika mahakama kuu, Rais William Ruto ameendelea kujitia hamnazo kuhusiana na swala hilo na badala yake kuwataka viongozi wote waliochaguliwa kuwatumikia Wakenya wote bila ubaguzi. Akizungumza katika ngome yake ya kaunti ya Uasin Gishu alipohudhuria misa ya Jumapili katika kanisa Katoliki la Mtakatifu Fatma eneo la Moiben, Rais Ruto aliwasuta wanaomkashifu anapoenda kanisani, akielezea lengo lake kuu la kufika katika sehemu za maabadi ni kuabudu wala si kujitafutia uungwaji mkono wa kisiasa. Isaac Musyoka na taarifa hiyo.
Kesi ya kumwondoa naibu wa rais Rigathi Gachagua inapoendelea kusikilizwa na jopo la majaji watatu wa mahakama kuu. Kwa mara nyingine, Rais William Ruto ameonekana kukwepa kuzungumzia suala hilo na badala yake kuzungumzia umoja wa taifa hili, ambapo aliwataka viongozi wote waliochaguliwa kuwatumikia Wakenya wote bila ya ubaguzi.
The unity of our nation, the unity of the people of Kenya. In unity, we have strength. We can walk together, we can overcome every challenge when we are united. And that is why I will not relent in making sure that we unite all the people of Kenya. Na nawaomba kwa unyenyekevu sote tuliopata baraka hiyo ya kuwa viongozi, tufanye bidii, tuunganishe wananchi wote wa taifa letu la Kenya.
Rais ameonekana kuwajibu wanaomkashifu anapoenda kanisani na kusema lengo lake ya kufika katika sehemu za ibada ni kuabudu wala si kujinufaisha kisiasa.
Kuna watu wengine wakituona kanisani wanafikiri ya kwamba tumekujia siasa. Hatujakuja siasa kanisani. Tumekuja kanisani kwa sababu sisi ni Wakristo. Tumekuja kanisani kwa sababu tuko na imani. We are very unapologetic about our faith in God. And we are not in church to look for fame or to look for votes. We come to church because we are Christians.
Vilevile akibaini kuwa changamoto zinazoshuhudiwa katika bima mpya ya afya ya SHA ni za muda na serikali imetenga fedha za kutosha ili kuboresha bima hii.
Najua tumekuwa na changamoto kwa sababu we are transitioning from what it was To the new model. And in every transition there will be challenges. Mimi nataka niulize kila Mkenya, kila Mkenya ujisajili, kwa sababu ukishajisajili sasa tutakuwa na uwezo wa kuwa na data ya kupanga vile tutadeliver mambo ya afya kwa Wakenya. Last week tulitoa pesa ya kusaidia hospitals and dispensaries across Kenya. Next week tutaendelea na kutoa pesa ingine until we ensure that the transition is complete. Mimi nataka niulize kila Mkenya, kila Mkenya ujisajili.
Rais ameapa kukabiliana na mabroka wanaowakandamiza wakulima akidai kuwa serikali itawapa wakulima usaidizi ufaao kama kuwapa mafunzo na mbolea kama njia ya kukabiliana na uhaba wa chakula nchini.
We need to work hard to make sure that the price to the consumer and the price to the farmer doesn't have a very big gap. Kwa saa hizi the gap is still very big. So tutashirikiana pamoja na nyinyi kuhakikisha kwamba mnapata usaidizi, utafiti na vile vile support ingine ya kuhakikisha kwamba wakulima wanaendesha kazi hiyo kwa njia ambayo itawafaidi.
Amezungumza haya alipohudhuria ibada ya Jumapili katika kanisa la Katoliki la Moiben, kaunti ya Uasin Gishu. Isaac Musyoka, Undugu TV.
Na mtazamaji, turejee katika taarifa ambayo inahusiana na mswada unaolenga kuongeza muhula wa rais. Na viongozi wa kidini kutoka maeneo mbalimbali nchini wamejitokeza na kukashifu mswada unaolenga kuongeza muhula wa rais na viongozi wengine waliochaguliwa kutoka miaka 5 hadi miaka 7. Viongozi hao wa makanisa wamesema viongozi wa kisiasa wanafaa kudhihirisha utendakazi wao kwa Wakenya ndani ya muda wa miaka 5 na si kupendekeza muhula huo kuongezwa afisini. Mwanahabari wetu Mary Kyalo anatuarifu.
Mswada unaonuia kuongeza muhula wa rais kutoka miaka 5 hadi miaka 7 unapoendelea kuzua hisia mseto kutoka kwa Wakenya. Viongozi wa makanisa tofauti nchini wamejitokeza na kukashifu mswada huo unaopigiwa upatu na seneta wa Nandi Samson Cherargei, wakisema kuwa miaka 5 ambayo wamepewa ya kuwafanyia kazi Wakenya imetosha, kwani katiba inaeleza kikamilifu kwamba rais anapaswa kutawala kwa miaka 5 tu.
And every Kenyan is concerned to hear that our leaders want to extend the terms of limit. They want to remain more in parliament. I mean, whether it's the president or the deputy, whether it's the executive or the senator or the members of parliament, the time that you have been given by the constitution, it is sufficient for you to deliver to the Kenyans.
Viongozi hawa wa makanisa wameendelea kukashifu mswada huo, wakisema kuwa viongozi wa kisiasa hawapasi kuzungumzia kuhusu kuongezwa kwa muhula wao wa kutawala, kwani bado hawajaonyesha utendakazi wao kwa Wakenya miaka 2 baada ya kuchukua nyadhifa zao. Hata hivyo, viongozi hao wamesisitiza kuwa iwapo mswada huo unatumiwa kuwafanya Wakenya kutozingatia kesi inayomkabili aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua, basi si jambo nzuri.
Do not talk to us about extending your terms when you have not shown us what you have done during the terms that you have been there. Conversations that are meant to distract us from the real issues. And if this motion is meant to distract us from the deputy president impeachment, then it is a very wrong way of spending our time engaging us in such kind of conversations. Please talk to us about issues of national unity. Show us what you have done.
Swala hili la kuongezwa kwa muhula wa rais linazidi kupingwa, kwani wito umetolewa kwa serikali kukubali miaka 5 ambayo imewekwa kikatiba na kuwafanyia Wakenya kazi. Aidha, pia inasemekana kuwa ni angalau miaka hii 5 kupunguzwa hadi miaka 3.
Na tunasema ya kwamba hiyo mratiba ambao mko nao ni mbaya sana. Tukiomba ya kwamba mbaki tu na ile miaka ambayo tulikuwa tumewapatia miaka 5, na tutapunguza hiyo miaka ikuje miaka 3, maana hata ile miaka tunawapatia miaka 5 hakuna chochote tunaona mnafanya.
Aidha, viongozi hawa wametoa wito kwa viongozi wenzao na hata Wakenya kama kanisa kwa ujumla kutokubali siasa katika kanisa tena, kwani walidanganywa kuwa kanisa litawekwa kwa amani, lakini serikali pia imeleta mswada wa kuyadhibiti makanisa, jambo ambalo limezua tumbo joto humu nchini.
Na kama tumechukua uongozi, ni kusema kanisa isiingiane na siasa tena, maana tulidanganywa ya kwamba kanisa after kuchukua hii serikali tutasaidiwa, kanisa itawekwa kwa amani, lakini kile tumeona ni kanisa kuingia kwa tax, mambo mengi ambayo haina mwelekeo. Kile ningesema ni kwamba kama new bishop, ningesema ya kwamba watumishi wa Mungu mahali popote muko, msikubali watu wa siasa kuingia kwa madhabahu.
Mary Kyalo, Undugu TV.
Naye naibu rais aliyebanduliwa Rigathi Gachagua amewataka viongozi wa makanisa na Wakenya kwa ujumla kumwombea Rais William Ruto kuwa na hekima ya kukabiliana na changamoto zinazowakabili Wakenya. Akizungumza alipohudhuria ibada ya Jumapili katika kanisa la St James ACK kaunti ya Kiambu, Gachagua amekiri kuwa Wakenya wanakabiliwa na changamoto si haba zinazotokana na hali ngumu ya kiuchumi.
We want to ask the people of Kenya to remain peaceful, and we want to ask the people of Kenya to pray for our president, Dr. William Ruto, to give him wisdom to navigate the challenges affecting the Kenyan people. Our people are feeling helpless because of economic adversities, because of overtaxation, because of failing health systems, and the president has a big job to do. We want to ask prayers for him, for God to give him wisdom, so that the people of Kenya can get some relief as they go about their businesses.
Na taarifa hiyo mtazamaji, ndio inatoa fursa nzuri ya kuchukua pumziko fupi hapa, japo nakusihi usiondoke kwa kuwa tunarejea na mengi zaidi baada ya muda usiokuwa mrefu.
Wanasema kuwa elimu ndio ufunguo wa maisha.
I run to school just because of education. Education is the key to success.
Kiu cha elimu kimewalazimu wadau kujitokeza kuimarisha sekta hiyo.
Nataka nihakikishe ya kwamba kila mtoto wa Kenya anapata masomo.
Masomo wapewe. Ni kwa nini? Tunataka kuinua maisha na tunataka kuempower especially the youth. Wawe empowered with skills.
There will be no child who will lack school.
Lakini je, hatma ya wataalamu hawa wanaofuzu ni ipi?
We want to become innovative. We want to become creative.
Ungana nasi kila siku ya Ijumaa katika Undugu Leo na Undugu Matukio, ufahamu yote yanayohusu elimu humu nchini.
Kama kanisa, sio kuambia juu ya mbingu mbingu kila siku. Hapana, wako na maisha ya kuishi hapa duniani. Lazima wajue wanastahili kuwekeza hapa kwa ajili ya maisha ya hapa. Tumenunua uwanja huko Konza City tayari na tunaendelea na process ya kujiandaa tujenge angalau orofa 12. Hiyo ni commercial. Ukipata kanafasi pale utajipatia mapato.
Ningetaka kuwaalika members wetu wa kanisa, members wetu wa SACCO waendelee kujiunga na mradi wa Konza Technopolis ambao ni mradi tulianzisha mwaka uliopita. Registration ni shilingi 1,000 na hisa moja ni 30,000. Kanisa inawekeza kiwango cha 30% na 70% tumeifungulia members wa kanisa ili waweze kunufaika na mradi huo, na nawaomba ili muweze kuona kama inafaa, maana huo mji wa Konza Technopolis unakuwa kwa kasi sana.
Karibu tena mtazamaji, tusonge mbele. Viongozi kutoka eneo la kaskazini mashariki mwa Kenya wametetea uamuzi wao wa kuunga mkono hoja ya kumtimua Rigathi Gachagua katika wadhifa wa naibu rais, huku wakimshutumu kwa kueneza ukabila na matumizi mabaya ya afisi yake. Viongozi hao wamesema kuwa Gachagua alitumia nafasi yake kupigania sana maendeleo ya eneo la Mlima Kenya bila kuwajali Wakenya kutoka maeneo mengine. Wakizungumza katika kaunti ya Isiolo, viongozi hao wamemsifia Profesa Kithure Kindiki kama kiongozi mwadilifu na anayestahili kushikilia wadhifa huo.
Nilipiga kura Gachagua aende nyumbani, and I'm not regretting as a leader of Isiolo. So kwa hivyo sisi tuko na Kindiki, na Kindiki ni kijana yetu, na tuko na serikali, na serikali pia iko na sisi, tuko imara.
Sisi kama watu wa Team Counties, Tana River, Isiolo, Marsabit, sisi tuko kwa serikali, tuko ndani ndani kabisa, si ndio? Sisi kama Wakenya tushikane pamoja, tushikane pamoja na rais wetu William Ruto.
The oath of office that President Ruto took and his deputy and all of us, including the head of public service, is to serve the people of Kenya regardless of how they voted, where they voted, their religion, their region, their color and creed.
Hiyo maendeleo ndio itasaidia sehemu hii, na tunahimiza na tunatakia nyinyi mema, kwa sababu hakuna njia ingine. Kila mtu lazima afanye kazi kwa bidii, ang'ang'ane, watoto waende shule, wasome, wahitimu, wengine wapate kazi, wengine waende wafanye biashara.
Watu wanapewa cheo kubwa kubwa, wanajisahau, wanaenda huko kuropoka kama watoto, alafu wanasema, "Oh, nimeonewa, nimeonewa." Mtu anapewa nafasi kubwa kuwakilisha Wakenya wote, alafu anaenda kusema sehemu yake. Mimi mwenyewe kama gavana ya Marsabit siwezi kusema ati jamii moja ama nini, lazima tubebe kila moja.
Tuelekee eneo la magharibi, na baadhi ya viongozi wa kisiasa kutoka eneo la magharibi wamepuuzilia mbali madai kwamba kuna njama ya kumwondoa spika wa bunge la kitaifa Moses Masika Wetangula afisini, wakiongozwa na naibu gavana wa kaunti ya Kakamega Ayub Savula na mbunge wa Webuye Mashariki Martin Pepela. Wameapa kuhakikisha kwamba wadhifa huo unasalia katika jamii ya Mulembe. Na jinsi Immaculate Karimi anavyoarifu, viongozi hao wameonya wanaokimezea kiti hicho mate kwamba waangazie nyadhifa zingine na kusahau uspika wa bunge la kitaifa.
Huku tetesi kuhusu njama za kumbandua spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula zikiendelea kuenea kote nchini, baadhi ya viongozi wa kisiasa kutoka eneo la magharibi wamejitokeza na kupinga vikali mpango huo. Akizungumza katika hafla ya kutoa fedha kwa zaidi ya vikundi 22 vya kina mama, mbunge wa Webuye Mashariki Martin Pepela amewataka wenyeji wa eneo hilo kupuuzilia mbali madai hayo na kusema kwamba wao kama wanachama halisi wa Ford Kenya hawatakubali Wetangula kubanduliwa iwapo kuna njama kama hiyo.
Ati Spika Moses Masika Wetangula ataenda kutolewa kama spika. Kwa sababu Rigathi ameenda, ati pia Moses Masika anafanya nini? Sisi tukiwa hapa nyumbani, tunataka tuhakikishie watu wa Bungoma na watu wa Kenya ya kwamba Spika Moses Masika Wetangula ni spika wa bunge la kitaifa katika nchi ya Kenya, na hakuna mpango ya Moses Masika Wetangula kutolewa kama spika. Na hata wale ambao wanafikiria na wako na hiyo nia chafu, tunawaambia shetani afanye nini?
Shetani afanye nini?
Pepela hata hivyo amesema kwamba kama viongozi kutoka kaunti ya Bungoma hawatakubali uongozi wa ugavana wa kutoka sehemu moja, akisema kwamba maeneo mengine yana uwezo wa kumtoa mgombea wa ugavana.
Na mimi nimesema ndio hata kuna watu wengine wameanza kuleta kisirani ati oh, sijui inagawanyisha Bungoma. Mimi nawaambia watu mchana peupe, Bungoma County tukienda 2027 uongozi ya Bungoma County lazima tugawane sawa sawa. Kama nyinyi mmepata share yenu hapo nyuma, mngojee watu wengine wafanye nini pia wapate. Sawa sawa. Hapa mnasema nini? Mnasema mnakubaliana mimi? Hii Bungoma tugawane, si ndio?
Usemi wa mbunge huyo ukionekana kuungwa mkono na matamshi ya naibu gavana wa Kakamega Ayub Savula, ambaye aliwatahadharisha wanaomezea mate wadhifa huo, akiwataka kuangazia nafasi nyingine, kwani wadhifa huo ulikabidhiwa wenyeji wa Magharibi kutokana na mchango wao katika serikali ya Kenya Kwanza.
Spika wetu Moses Masika Wetangula, waambie hiyo ni moto, hiyo ni moto, hatutakubali spika wetu Masika Wetangula atolewe kwa hiyo kiti. Nyinyi jamii ingine mtafute kiti kingine kwa serikali, lakini kiti ya spika ya National Assembly ni kiti ya Mheshimiwa Moses Masika Wetangula, na sisi tutasimama na yeye. Wangapi wanasema tusimame na Wetangula? Sasa wale mnatafuta kiti ya Wetangula mmesikia.
Immaculate Karimi, Undugu TV.
Huku watahiniwa wa gredi ya 6 nchini wakitarajiwa kuanza mtihani wao wa kitaifa hapo kesho, wadau katika kaunti ya Embu wameonyesha imani kuwa wanafunzi kutoka kaunti hiyo wamejiandaa vya kutosha kwa ajili ya mtihani huo. Takriban wanafunzi 12,843 watakalia mtihani huo katika kaunti ya Embu ambayo ina vituo 489, vituo 384 vikiwa vya umma na 105 vikiwa vya kibinafsi.
Tumefanya deployment askari wawili kwa kila shule, vile inakuanga hata hizo miaka za mbele. Then kuna pia containers. Tuna deploy pia security kwa containers. Tuko na containers 10 katika kaunti yetu, na kwa kila container tuko na askari, at least 4 askari wanafanya in shifts. So security for the exams iko shwari na hatuna shida zozote. Upande wa community ama ile environment ya shule, pia tumeeleza administrators wale wako kwa chiefs na assistant chiefs wa prevail, waongee na communities wakati huu wa mtihani, wakuwe na conducive ile environment mzuri ya watoto kufanya mtihani. Maneno ya noise pollution wajaribu sana, waongee na wale communities wanaishi karibu na mashule, tupunguze haya hizo makelele za makanisa, makelele zozote. Inaweza kuwa kutoka kwa traffic, inaweza kuwa imetoka kwa entertainment join na vitu kama haya. So administrators wako na ujumbe kwa communities, hata mafamilia wapatie our candidates time wafanye revision yao na wafanye pia mtihani kwa ile njia nzuri.
We are going to have 489 examination centers, that is both public and private examination assessment centers. These include 384 public assessment centers and 105 private assessment centers. Our candidature, we have 6,567 boys who are going to do KPSEA and 6,273, totaling to 12,843. And materials for KPSEA will be distributed in the 10 assessment centers and escorted to the assessment centers, that is assessment schools.
Gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya amekashifu mfumo wa sasa wa ufadhili wa wanafunzi wa vyuo vikuu nchini akisema kuwa unawabagua wanafunzi wengi kutoka familia maskini na wanaostahili kufadhiliwa na serikali kwa kiwango kikubwa. Akizungumza katika kaunti hiyo ya Trans Nzoia wakati akitoa ufadhili wa wanafunzi wasiojiweza, gavana huyo amelalama kuwa wanafunzi wengi werevu kutoka kwa familia zisizojiweza wanaweza kukosa masomo ya vyuo vikuu kutokana na ugumu wa maisha.
Tumesema kwamba ile fee ya first semester ambayo ni shilingi 88,000 tunampa, alafu tutamtafutia pia mahitaji mengine ambayo anahitaji. Na wakati tukipeana feedback kwa serikali pia lazima isikize. Najua pia wameweka task forces kupiga msasa hii new financing model, na niko na hakika kwamba haya masuala, hizi changamoto ambazo zinajitokeza kama hizi zinaweza kushughulikiwa, maana zile fedha ambazo serikali imeweka kugharamia elimu ya juu ni fedha nyingi sana. Mtoto kama huyo hatakani kuwa anakaa nyumbani anadifa masomo kwa sababu eti hana fedha, kama ule mfumo ungekuwa unafanya kazi vizuri.
Hii muda wote yenye nimekuanga nyumbani kama wenzangu wako shule, sikuwa nafurahia. Nilikuwa na huzuni sana juu wanafunzi wenye nilisoma nao sahii wako sekondia na mi bado niko nyumbani. But sahii niko na furaha sana juu Natembeya Foundation wamenisupport na wamejitokeza wananilipia school fees ya miaka zote na niko na furaha sana juu naenda shule kama wenzangu.
Shirika la Kenya Red Cross, idara ya afya, wazimamoto na maafisa wa trafiki tawi la Bungoma wameandaa hamasisho kuhusu jinsi ya kuwahudumia manusura wa ajali katika mji wa Bungoma. Waliohusika walidokeza kuwa elimu waliopata itawasaidia sana wakati wa ajali ya dharura na wapo tayari ikiwa janga litatokea wakati ama siku za usoni.
Siku ya leo tulikuwa tunajaribu uwezo wetu tuone tukiwa na emergency tunashirikiana namna gani, na vitengo mbalimbali vimehusika.
Kazi yote wakati tunashirikiana inakuanga rahisi kidogo, kama saizi venye ilikuwa mpangilio mzuri, na hata wakati tumepata ni accident imefanyika, kuna moto imetokea, Red Cross kamina ya watu wa fire brigade washafika, wanazima moto. Red Cross wako pale wanatusaidia victims kuwachukua kutoka kwa scene. Sisi tuna condone scene na tunahakikisha safety ya watu wasigongwe na magari, wenye wameumia tayari wasiendelee kuumia zaidi. So imekuwa ni kitu yenye ni nzuri na tunaomba iendelee wakati yote yenye ni ajali imetokea, watu wawe na quick response, kwa sababu kila mahali kulikuwa na response yenye ilikuwa ya haraka sana na imeweza kusaidia kutoa victims kutoka mahali walikuwa kupelekwa hospitali, na pia hospitali ikakuwa kuna response pia nzuri yenye victims wameweza kuwa attended to haraka.
Na kama Wizara ya Afya ama kitengo cha afya, nimefurahi sana vile tumeweza ku coordinate pamoja na wenzangu kutoka fire, police na kadhalika. Na sisi kama health, jambo kama hilo huwa tunajaribu kuangalia ambulance, that is referral, kwamba ziko tayari, na kweli tumeona vile zilikuwa tayari, na hali kadhalika pia utayari ya madaktari kupokea wale ambao waathiriwa na kuweza kuwahudumia, na pia management kuweza kurespond.
Naam, sasa mtazamaji, hapo awali nilikuwa nimekuuliza kwamba utupe maoni yako kuhusiana na mswada ambao unalenga kuongeza muhula wa rais na viongozi wengine ambao walichaguliwa kutoka miaka 5 hadi miaka 7. Na sasa hebu niangazie baadhi ya jumbe kwa haraka kutokana na muda ambao umeweza kuyoyoma. Namuona anasema, mimi ni Kamosh kutoka Malili. Rais Ruto ajue Wakenya wamechoka na yeye, twamngoja mwaka wa 2027. Mwingine anasema Undugu TV niko present, ni Wycliffe Ongeri kutoka Athi River. Hata walituambia siku 100 ingetosha kuboresha maisha ya Wakenya baada ya kuchukua hatamu za uongozi. Mbona watake kuongeza miaka hadi 7? Ni Wycliffe Ongeri kutoka Athi River. Mwingine anasema ni David M kutoka Kajiado, mswada haifai hata kidogo, afadhali ipunguzwe hadi miaka 3. Mwingine anasema I'm called Joseph from Machakos, 5 years is enough Kama mimi Mkenya, I don't want, enough is enough. Alafu kuna huyu wa mwisho ama anasema jambo Undugu TV, ni Jeremiah kutoka Ilmasin, nawapata loud and clear tukiwa na rafiki zangu, napenda sana taarifa zenyu. Aja yani Jeremiah huyo bila shaka. Na kufikia hapo, mtazamaji, sina la ziada ila kuhitimisha taarifa zetu kwa siku hii ya leo. Mimi ni Victor Kayanda, nimekuwa naye Priscilla Mwangi katika lugha ya alama. Kwa niaba ya wote ambao walishiriki kufanikisha taarifa hizi, nasema shukran sana. Tukutane siku nyingine, Mola akiridhia. Kwaheri.